Sehemu yoyote ukikutana na ofisa habari na mawasiliano wa Azam FC Bwana Thabit Zakaria ama Zakazakazi, wengine hupenda kumuita Babu, anakuambia Azam FC ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata Pira ice cream, Pira Irizar, Pira strawberry na mautamu yote ambayo wewe unayafahamu. Na ukiangalia nyuma yangu hapa unaiona Irizar ikiwa imetulia kwa ajili ya wachezaji, lakini pia viongozi wa Azam FC ndio wanakuwa wanatumia huu usafiri wao. Wanakuambia Zaka ni timu chache sana hapa Afrika ambazo zinatumia usafiri kama huu Irizar. Anakuambia Azam FC lakini pamoja na Zesco United kutoka kule Zambia, timu ambayo walicheza nayo katika tamasha lao la Azamka kwa msimu huu wa 2022 2023. Naitwa Jenny Kishae na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Leo tuko Azam Complex Chamazi, tumekuja kuzungumza na ofisa habari na mawasiliano wa Azam FC Zakazakazi Thabit Zakaria. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza naye. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV. Na ninajua sasa hivi wengi masikio na macho, mawazo yao, fikra wamezielekeza tarehe 6 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2022 ambapo wanakwenda kukutana Yanga na Azam FC. Huwa tumezoea tu wakikutana hawa game inakuwa ni aina yake na inakuwa ni tough, lakini mwisho wa siku lazima mshindi apatikane. Zaka na Yepi wamecheza mechi mbili za ligi kuu NBC kwa msimu huu wa 2022 2023. Mechi ya kwanza ikiwa walishinda kwa ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia mchezo wao wa pili ulikuwa ni dhidi ya Geita Gold ambapo Azam FC walitoka sare na Geita Gold kwa goli 1-1. Hapo katikati pia walicheza michezo ya kirafiki, walicheza na ASR Tasola kutoka kule Djibouti ambapo walishinda Azam FC kwa ushindi mnono wa magoli 3-0. Wakasafiri wakaelekea kule Zanzibar, wakaenda kucheza na Taifa ya Jang'ombe, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu ya soka kule Zanzibar. Na mwisho wa siku mpaka mchezo unamalizika, matokeo ikiwa ni 0-0. Walitoshana nguvu na mzani uli balance, wakawa suluhu. Leo tunakwenda kuzungumza naye Zaka kama mchezo wao dhidi ya Yanga, mambo yatakuwaje? Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV na tumedhaminiwa na Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Kama nilivyokujuza awali, leo tuko Azam Complex Chamazi, nimekuja kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Bwana Thabit Zakaria Zakazakazi. Zaka, kwema?
I say kwema kabisa, Chamazi ni kwema sana, na kila siku nakwambia Jenny, Chamazi ni kwema, atakaye na aje. Ya, na wewe umekuja basi wema unaoendelea.
Pira ice cream.
Ya, hapa ndo makao makuu ya Pira Ice Cream, Pira Riza, Pira mautamutamu yote, Pira Strawberry, Pira Vanilla, kila kitu.
Utaniamini, mwanzoni nilikwambia hivyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye pengine kwa bado kumsikia Zaka, kayarudia yale ambayo nilisema mimi. Zaka bwana, mimi leo nimekuja kukutembelea tuzungumze vitu vingi vya kimichezo, kwa sababu kawaida yetu sisi Mpenja TV tunazungumza michezo, na kubwa zaidi mnaelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC na huu ni mchezo wenu wa tatu, mnaenda kukutana na Yanga. Kabla ya hapo tuzungumzie kwanza huku kulikuwa kuna michezo ya kirafiki ambayo mmecheza, lakini kuna michezo miwili ya ligi kuu ambayo mmecheza, hatukupata nafasi ya kuzungumza. Kwanza wachezaji mpaka sasa hivi wakoje huko?
Ya, wachezaji wetu wako vizuri. Wako vizuri kwa maana kwamba asilimia kubwa walio kambini wana afya ya kutosha. Wachezaji wawili Roger Kola na Ismail Aziz Kada, wao wana knock. Knock ni majeraha madogo madogo ambayo yatokana na kama kugongwa viwanjani. Kwa hiyo wanaendelea na mazoezi tiba na mtaalamu wa mazoezi tiba, wao wanaendelea na hiyo, lakini waliobakia wote wako na timu kwenye mazoezi ya kawaida na kila kitu kinakwenda vizuri.
Kwanza hongereni kwa michezo miwili ambayo mmecheza ya ligi huko. Mchezo wenu wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar mliondoka kwa alama 3 kwa kuwafunga magoli 2-1, lakini dhidi ya Geita Gold mligawana alama 1-1, mlitoka sare ya goli 1. Vipi sasa mnajipanga kwa ajili ya mchezo wenu wa tatu dhidi ya Yanga Sports Club?
Ya, tunajipanga na mchezo mwingine wa ligi kama ulivyokuwa mchezo wa Kagera Sugar, kama ulivyokuwa mchezo wa Geita Gold. Ni michezo tu ya kawaida, michezo ambayo hakuna kikubwa sana at stake. Yani hakuna kitu kikubwa ambacho mnakigombania zaidi ya alama tatu. Kuna michezo mingine huwa ina maana kubwa zaidi ya alama tatu. Kwa mfano, mchezo unaoamua ubingwa, kwamba ukishinda unakuwa bingwa. Huo mchezo ni zaidi ya alama tatu. Mchezo kama ukishinda huo mchezo unaepuka kushuka daraja. Huo mchezo ni zaidi ya alama tatu.
Lakini huu wa kawaida hii ya katikati ya msimu mwanzo kama hapa ni alama 3 tu. Ukishinda unapata alama 3, ukifungwa unapoteza 3, sare unapata 1. Imeisha hiyo. Kwa hiyo ni mchezo mwingine wa kawaida ambao tunakwenda kuucheza. Na inshallah utakuwa mchezo mzuri na Mungu akijalia tutashinda.
Nikikurudisha nyuma kidogo katika mchezo wenu wa kirafiki dhidi ya Arta Solar ambao mliwafunga kwa idadi kubwa ya magoli 3-0, lakini pia mlisafiri kwenda Zanzibar kucheza na Taifa ya Jang'ombe, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu ya soka kule Zanzibar. Nini kikubwa hasa mmekipata lakini ambacho mlitamani kukipata kwenye michezo hii miwili ya kirafiki?
Ya kikubwa kilikuwa ni match fitness. Yaani tulivyocheza mchezo wetu wa mwisho na Geita, mchezo unaofuata wa ligi kuu utakuwa dhidi ya Yanga tarehe 6. Kuna muda mrefu sana hapa katikati. Kwa hiyo kama hutocheza mechi yoyote, kuna zaidi ya kama wiki na karibia wiki 3. Usipocheza mchezo wowote, wachezaji hawatakuwa timamu kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo lazima tupate mechi nyingine katika kutunza utimamu wa mwili wa wachezaji wetu, na ndio maana zile mechi na imetusaidia.
Taifa mlitoka nao suluhu eh?
Ya ilikuwa bila bila. Ya katika mchezo ambao tulistahili kushinda pia. Cheza vizuri na wao walicheza vizuri sana kwenye kujilinda. Unajua mpira kujilinda sio uhalifu kwenye mpira. Kwa hiyo walijilinda vizuri, sisi tulishambulia sana, lakini kwa sababu walijilinda vizuri hatukupata nafasi, basi mpira ukaisha hivyo.
Vipi sasa Zaka, mnakwenda kucheza na Yanga mkiwa mna alama 4 mkononi, lakini hapo hapo mnakwenda kucheza mkiwa na benchi la ufundi jipya?
Yes, hivyo ndo hali ilivyo kwamba alama 4 hakuna ambacho tunaweza tukabadilisha kwa sasa. Benchi jipya, yes, ndo iko hivyo. Kwa hiyo tutakwenda nao katika hali hiyo hiyo. Kwa maana kwamba hatuwezi kupata mwalimu mpya katikati hapa kwa sababu bado tunapitia CV zaidi. Hadi jana zilikuwa 350. Ninapozungumza leo zinakaribia CV 400 za walimu ambao wameapply, wameomba. Lakini bado kocha wa Tanzania hakuna. Naenda kusisitiza. Kwa nini si wani makocha wanakaribia 400 wa kigeni, Mtanzania hata mmoja hayupo? Sijui wanatuogopa hata sielewi, lakini kimsingi ni hivyo, na tutakwenda kwa kabili Yanga na hawa makocha tulionao ambao ni wazuri sana.
Kuna nyinyi Azam FC mlikuwa mnatamani itokee kocha Mtanzania alete maombi.
Yani sisi tunaangalia maombi yaliyopo mezani, alafu tunachakata hayo maombi kwa kulinganisha na wengine wote walioomba. Lakini kila tukifungua mgeni, kila tukifungua mgeni, kila tukifungua wageni ambao wako Tanzania, wageni wako nje ya Tanzania, yani ambao walikuwa Tanzania wameondoka, wengine wako hapa, yani hivyo. Lakini hatuoni Mtanzania. Nasema kwani hii timu au makocha wa Kitanzania hawaoni kama hii pia timu ya Tanzania ambao wao wanastahili kufundisha, au wao wanastahili kufundisha timu gani? Hii kwa nini hawaitaki kuiona? Ndio hicho kitu ambacho natoa wito kwamba hebu tuangalie nafasi inaweza kupatikana. Huwezi kujua, mimi narudia rudia kila wakati. Huwezi kujua, wewe unaomba tu. Kwa nini Watanzania tunakosa uthubutu? Huu ni uthubutu yani. Kwa hiyo nataka watu wana uthubutu, waombe kazi afu iangaliwe. Haya mambo mengine Mwenyezi Mungu anajua, wewe omba tu.
Kama ulivyotoka kusema, umesema ni kuna idadi kubwa ya makocha ambao wameomba hiyo nafasi, lakini mpaka sasa hivi bado mnaangalia ni nani ambaye atakuja kuwafaa zaidi hapo. Labda sifa zipi ambazo mnazihitaji za kocha mkuu ambaye atakuja sasa hivi mnasema huyu yes, ili hata wa hapa ambao tunatamani pia kuwaona wakiomba naye ajitambue huko aliko.
Tunataka kocha ambaye kaishafanya kitu kwa alikokuwa, lakini bado ana hamu ya kufanya kikubwa zaidi ya kufanya. Tunataka kocha ambaye atakuja kuongeza njaa ya mafanikio kwenye timu yetu, kuanzia kwa wachezaji hadi wanaozunguka timu wote. Tunataka kocha ambaye atakuja kutengeneza mentality ya wachezaji wetu iwe stronger than ilivyo sasa. Kwa hiyo tunataka kocha wa design hiyo, na tukimpata hiyo kariba ni nadhani itaweza kutusaidia kusonga mbele kutoka hapa tulipo.
Mchakato huo wa kutafuta kocha labda utakamilika lini?
Utakapokamilika ndio utakuwa umekamilika. Lini ni jibu lake ni gumu sana, lakini utakapokamilika utakuwa umekamilika. Kwa sababu hizi CV ambazo zipo sio zimerundikwa tu zimekaa pale tunasubiri 400. Zimeshapitiwa, zingine zimeshapitiwa. Kwa hiyo zinakuja zinazidi kuja, zingine zinazidi kupitiwa, zinaangaliwa. Kuna watu kazi yao hiyo hawalali, wao wanapitia pitia tu CV, unapitia au ukishafikia CV 10 unarudi, hii ya 10 mbona kama ile ya kwanza, unairudia ya kwanza. Ah, sio. Haya, okay, twende. Hii mbona kama inafanana na ile. Hii huyu na huyu wamesoma chuo kimoja, unaweka pembeni. Hivyo yani unafanya hivyo, alafu baadaye utasikia tu tutatangaza hapa. Tunaangalia makocha ambao unaweza ukashangaa hapa kashuka mtu mkubwa sana, Kabakia, ha, hii kweli huyu kocha kaja hapa.
Mbona kama mnatutisha hivi Zaka?
Tunafuatilia maendeleo ya Chelsea, wanaweza kumfukuza Thomas Tuchel tukamchukua tukamleta hapa. Huwezi kujua.
Kutoka Chelsea akatua Azam FC.
Ya, maana yake matokeo ya Chelsea sio mazuri. Matokeo sio mazuri msimu huu, kwa hiyo unaweza kushangaa wakimtoa, lakini yule siku atatusaidia. Unajua kule ni England. Anaweza katusaidia hapa. Kwa hiyo tunaweza kashua kocha hapa wa maana kubwa jitu ikawa balaa. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuona.
Mnamsikia Zaka jamani, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Azam FC. Endelea kuzungumza naye hapa swala zima la michezo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Zaka, tuje sasa katika mchezo husika. Maandalizi yako vipi mpaka sasa hivi, kwa sababu tarehe 6 sio mbali?
Ya, ni mbali sana kwa maana kwamba kuna vitu vingi vya kuendelea kujiandaa, kwa sababu kila sekunde kwenye maandalizi ina maana kubwa sana. Kwa hiyo ukihesabia sekunde kutoka sasa mpaka tarehe 6 ziko nyingi sana. Kwa hiyo bado mbali. Kwa hiyo sisi tunaendelea na haya mambo na maandalizi yanakwenda vizuri. Mwalimu kwa sababu walimu ambao wana timu walikuwepo na timu hii tangu kabla. Kwa hiyo kinachobadilika ni program tu, kwamba ile program ya kwanza walikuwa wanaitekeleza ya mwalimu mwingine, sasa hivi wanaandaa ya kwao. Lakini makocha ni wale wale, wachezaji ni wale wale, wanafahamiana. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri tu.
Kila mtu wa soka sasa hivi ukizungumza naye kwa asilimia kubwa wanakwambia nawapongeza sana Azam FC, wamesajili vizuri, tuone sasa ligi ndio imeanza, mambo yatakwendaje huko. Kwa hao wachezaji wageni sasa Zaka, pengine ambao ndo kwa mara yao ya kwanza wanakuja kucheza huko, kama viongozi ukikaa, nini mnaambia mnakihitaji kutoka kwao ili kuhakikisha katika hii michezo wanafanya vizuri zaidi?
Waliambiwa tangu wakati wa mazungumzo ya kusaini mkataba. Kwa hiyo wanajua, lakini hawa ni wachezaji ambao wenyewe hata kabla hujawaambia wanataka. Yaani wanataka timu, yani hawa wapya waliokuja. Na hata wengine walisaini hapo kabla labda. Walikuwa wanataka timu ambayo itawasaidia kutimiza ndoto zao. Ndoto zao ni kukua wao kuwa wachezaji wakubwa, lakini pia kushinda mataji. Tukawaambia sisi tuna project hiyo ya kushinda mataji. Kwa hiyo nyinyi mje mtusaidie sisi kushinda mataji. Tukishinda mataji klabu inashinda na nyinyi mnashinda. Wakaangalia project wakapima wakasema yes, hii inawezekana, ndio maana wapa. Kwa hiyo ni swala tu la wao kuendelea kufanya kazi na mwalimu wao ili kutimiza malengo, lakini kwa klabu kila kitu wanakijua wao na kila kitu kipo wazi mbele yao.
Mna wachezaji wazuri sana kiasi cha kwamba wanakuwa wanaandikwa sana, wanasema Azam FC sasa hivi tunaiangalia kwa jicho la tatu zaidi na tunaitabiria makubwa. Kwa nyinyi Azam FC ambao ndio mmefanya huo usajili, mnaposikia habari hizi kwenu huwa mnazipokeaje?
Ni nzuri kwa sababu Watanzania wabishi. Watanzania bwana wabishi sana. Yaani unaweza ukafanya miujiza ukatembea juu ya maji, badala ya kukupongeza wanasema huyu anatembea kwa sababu hajui kuogelea. Ndio Watanzania walivyo. Kwa hiyo ikifikia kipindi wanakupongeza kwa kufanya kitu unasema yes, kweli wamekiona jambo zuri. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hilo, na hasa wacha wao wachezaji licha ya sifa wanazopata watekeleze kile uwanjani ili kujustify hiki, kwa sababu watu wameona kwa sababu wamefuatilia, wameamini kwamba hawa wachezaji ni superb. Sasa wachezaji wenyewe ni kazi yao kuthibitisha hilo swala sasa uwanjani, ili kile ambacho klabu iliona kwao, kile ambacho watu wamefuatilia na wameona, kiwe kina kwenda sawa sawa na kile kinachotokea uwanjani.
Kwa msimu uliopita Zaka, mlikuwa mkiwa mnakwenda kucheza na hizi timu sana sana za Kariakoo. Tulikuwa tunazungumza sana hizi. Bwana Zaka, vipi mmejipanga, mna wachezaji wazuri, mnazungumza, lakini mwisho wa siku matokeo kwa upande wenu yanakuja kuwa sio mazuri sana. Kwa msimu huu ambao sasa kila mmoja anasema Azam FC tunaona sajili zao ziko vizuri zaidi. Vipi sasa mnajipanga kuhakikisha kwamba hata mnapokwenda kukutana na Yanga mnafanya vizuri dhidi yao?
Ya, ni sansi ya uwanjani tu. Yaani hayo yote yanafanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Kinachofanywa na mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi kinakwenda kulenga hicho. Kwa hiyo ni swala tuache wamalize kwanza maelekezo yao, mazoezi yao hadi tarehe 5 ya mwezi huu, mechi tarehe 6. Tutakuwa na picha kubwa zaidi ya kuona sasa hapa nini kitakuwa.
Lakini ukiwatizama wachezaji morali ikoje?
Morali iko juu, as always. Wachezaji wetu si morali huwa haiko chini hata kidogo. Morali huwa inakuwa juu kwa sababu ni wachezaji ambao wanaishi vizuri, wanakula vizuri, wanapanda mabasi mazuri, yani wanaishi maisha mazuri sana. Kwa hiyo kwa nini wewe na wawe morali iwe chini? Kuna wakati tu matokeo yanakuwa hayaji, ndio mpira unavyokuwa, lakini sio swala la morali. Morali iko juu sana.
Labda kama una lolote la kuzungumza na washabiki wa Azam FC.
Ya mashabiki wa Azam FC, niongee nao vizuri kabisa. Kamera ni hii.
Mashabiki wa Azam FC, tunakwenda kwenye mchezo wa tatu wa ligi kuu, tunakwenda kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu nje ya uwanja wa nyumbani, lakini sio mbali sana na nyumbani. Kwa hiyo wale ambao wanaweza kufika uwanjani siku hiyo, twende wakati timu inajiandaa na sisi tujiandae huko tuliko, ili twende tukaiunge mkono timu yetu. Lakini kama wewe shabiki mwingine umeshindwa kwenda uwanjani, labda utauangalia mpira kwenye kibanda umiza, hapo hapo kwenye kibanda umiza, hakikisha haushindwi. Yaani yoyote anayekuwa mbele yako, mkianza kuzungumzia kuhusu mechi, shinda wewe. Yaani ukishinda wewe, hiyo unatengeneza morali kwa mwingine wa pembeni yako, naye anashinda, na hiyo itakwenda mpaka uwanjani. Kwa hiyo tushinde kila sehemu tunayokuwa. Wako 10 huko peke yako, shinda. Kama mnazungumza hapo, wewe wanyamaze wote wakusikize wewe unaongea. Hiyo ndo spirit ambayo tunaitaka na itatusaidia kushinda mechi hiyo na mechi nyingine zinazokuja.
Zaka, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Hakuna cha kunikaribisha kingine?
Upo muda mrefu. Sinadhani upo hapa au unataka tukabishe mpaka hawa waone? Jamani, jamani, anakwenda kupanda Irizar huyu.
Sawa bwana. Na kwenda kupanda Irizar. Kama ambavyo umeweza kumsikia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Azam FC Thabit Zakaria Zakazakazi. Tumezungumza naye vitu vingi. Kikubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi yao Azam FC, mchezo ambao utachezwa tarehe 6 mwezi huu wa 9 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa. Wenyewe wanaita Dar es Salaam Derby. Nani ataibuka kidedea kati ya Yanga dhidi ya Azam FC? Naitwa Jenny Kishae na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club, lakini pia Tanzania Prisons.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.